Wakati ambao taifa kama taifa la Tanzania limeendelea kujipambanua kuhakikisha kwamba linapambana na umasikini, lakini pia harakati za kuimarisha uchumi kuendelea kuwa uchumi imara na wenye tija na utakaotoa majibu kwa kila Mtanzania. Mtazamaji, juma hili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amepata wasaa wa kushiriki Baraza la Umoja wa Mataifa UN nchini Marekani, na huko alipata wasaa wa kutoa hotuba yake ya kwanza tangu kushika kiti cha urais Machi mwaka huu.
Under my stewardship, Tanzania will remain a formidable
Chini ya utawala wangu, Tanzania itaendelea kuwa mshirika muhimu wa Umoja wa Mataifa na muungaji mkono wa kutegemewa wa masuala ya ushirikiano wa kimataifa. Tutanyoosha mkono kwa wale wanaotukumbatia na kushirikiana nasi. Tutaendelea kuwa Tanzania ambayo mmeifahamu kwa muda mrefu, Tanzania yenye amani, ambayo inashirikiana na nchi zote, kubwa au ndogo, zenye nguvu au zisizo na nguvu, tajiri au maskini, kuifanya dunia yetu kuwa bora kwa ajili yetu sote.
to make this world, our world, a better place for all of us.
Bila shaka sina budi kunukuu maneno ya Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa ambaye anasema Rais Samia amethibitisha pasina shaka Tanzania imepata nyota ya jaha, na hii ni kutokana na kupata kiongozi mkuu mwanamke hodari na shupavu. Na bila shaka hatuna budi kujivunia na hatuna budi kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mengi ambayo tunashuhudia kama Watanzania kwa kipindi kifupi tu ambacho tangu ameshika kijiti cha urais kuiongoza taifa hili la Tanzania. Mtazamaji, hayo ni baadhi tu katika mengi ambayo yamedhihiri katika juma hili. Mimi naitwa Sudi Shabani. Kipindi hewani ni Sisi ni Wazalendo. Dakika 30 za nguvu kuhakikisha kwamba tunakupitisha, kukuonesha nia ya serikali, kuhakikisha kwamba inakutumikia wewe Mtanzania ambaye umeketi vizuri kabisa mwanana kutazama kipindi hiki. Lakini leo hii tunakwenda kwenye sekta ya kilimo, mojawapo ya sekta muhimu kabisa na nguzo muhimu katika ustawi wa taifa la Tanzania. Sekta hii pamoja na mengi ambayo yanafanyika katika sekta ya kilimo, leo tunakwenda kuitazama Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB. Bodi hii ambayo imetungwa kwa mujibu wa sheria ya Bodi ya Nafaka ya namba 19 ya mwaka 2009, ambayo ni bodi yenye dhamana ya kusimama kibiashara katika kuuza nafaka mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Pengine wewe unaweza ukawa uifahamu Bodi ya Nafaka. Sasa ni wakati wako, na nikwambie tu kama ni mkulima, tega sikio, tazama vizuri, najua kuna faida utaipata hapa. Karibu.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Wa kuipenda nchi yetu ni sisi, wa kuitetea nchi yetu ni sisi.
Na mtazamaji, safari hii sio bure. Nimekujuza kwamba leo tuko katika sekta ya kilimo tukitazama Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, bodi ambayo ndio yenye jukumu la kusimamia ubora wa mazao katika biashara ya nafaka. Mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, leo tunaizungumzia bodi hii na namna gani inaleta tija hapa nchini Tanzania. Hapa niko Mkuyuni, eneo maarufu wanaliita Makarai. Pembeni yangu inapatikana ofisi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko mkoa wa Mwanza, ambao ndio wenyeji wetu leo hii. Karibu mtazamaji. Odi odi.
Karibu.
Kazi endelee.
Kazi iendelee.
Naona kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Asante sana.
Karibu sana.
Naam.
Kabisa, habari sasa.
Leo salama salama. Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu sana. Asante, nashukuru sana. Karibu CPB Mwanza.
Amina sana. Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Leo tumekuja kutembelea, sisi ni wazalendo kwa niaba ya Watanzania.
Aha. Okay. Yeah.
Naam, tunataka tujue bodi inasemaje? Bodi ya nafaka mmejipangaje na kasi hii ya serikali ya awamu ya 6?
Yeah. Yeah, wonderful. Kwanza tunashukuru sana.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Sasa.
Karibu, tunafurahi sana kwa ujio wenu waandishi wa habari.
Naam. Naam.
Tunajua mna majukumu mengi, lakini umeweza kutukumbuka.
Naam.
Tunashukuru, tuweze kushare mawili machache muweze kufikisha pia kwa wananchi.
Naam.
Kihistoria CPB inatokana na kazi ambazo zilikuwa zinafanyika kule awali na taasisi ilikuwa inaitwa NMC, lakini kulikuwa na taasisi nyingine ambayo ilikuwa inaitwa GAPEX. GAPEX ilikuwa inajihusisha na mauzo ya mazao ya wakulima nje ya nchi, lakini NMC ilikuwa inajishughulisha zaidi na masuala ya kuongeza thamani mazao, value addition. Kwa hiyo NMC ilisitishwa miaka ile ya nyuma baada ya serikali sera za kiuchumi kubadilika na mashirika makubwa ya kidunia IMF, World Bank kusisitiza nchi za dunia tatu kuondoka kwenye serikali kujiondoa kwenye masuala ya biashara na kuachia sekta binafsi, na serikali kubaki na masuala ya kuweka ile miundombinu wezesha biashara na kukusanya kodi. Lakini baada ya NMC kusitishwa na baadaye GAPEX, sekta binafsi ilichukua nafasi, na kadri ambapo miaka imekuwa ikienda, serikali imekuwa na taasisi nyingine za kuregulate mazao mbalimbali. Kama kwenye kahawa unakuta kuna bodi ya kahawa, kama kwenye chai kuna bodi ya chai, kwenye pamba, mazao hayo ambayo kwa sehemu kubwa ni mazao ya kibiashara. Lakini mazao mengi ya chakula yalibaki hapakuwa na taasisi ambayo iko moja kwa moja inahusika na mazao kama mahindi, mpunga, karanga, mazao mbalimbali hayo. Na matokeo yake saa hii sekta ya haya mazao ya haswa nafaka iliyumba. Hata hivyo serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kupromote ya mazao. Tunajua kuna maeneo watu wanapata pembejeo zinakuwa na discount. Serikali imeimarisha masuala ya extension services, huduma za ugani kwa wakulima na mambo kama hayo. Lakini finally imekuja kuonekana kwamba bado kumekuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo zinazuia ile kustawi kwa hii sekta. Na utaona kikubwa sana ni kwamba yule mdau wa kwanza ambaye ni mkulima, kwa sehemu kubwa wamekuwa wanaona hawanufaiki sana moja kwa moja kwenye hiki kilimo cha mazao kwa sababu ya bei ambazo wanazipata sokoni. Na mara nyingi issue inakuwa ni kwamba wanunuzi wamekuwa na nguvu sana kwenye soko, kiasi cha kwamba mkulima amekuwa yanafuata yanayoamuliwa na wafanyabiashara. Amekuwa ni price taker, hana nguvu ya kufanya bargaining kwenye masoko. Na hata wanapopeleka mazao yao kwenye masoko makubwa makubwa haya, unakuta mara nyingi kuna miundo imeshawekwa mle na madalali, ambao mkulima analazimishwa akifikisha mazao sokoni ayaache kwa dalali, dalali ndo anaamua mambo yawe namna gani. Kwa hiyo serikali inaona kuna umuhimu sasa wa kuanzisha taasisi ambaye itaweza ikalink kati ya wakulima wanaozalisha mazao yao na mali masoko yalipo. Kwa hiyo CPB kazi yake kubwa ni kutafuta masoko kwa ajili ya mazao hayo ya nafaka na mazao mchanganyiko ya wakulima, masoko hayo na bei ambazo kwa kweli zinajali zile gharama za uzalishaji za mkulima.
Hakika hii ndio maana halisi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambayo imejielekeza vyema kusimamia biashara ya mazao haya. Shughuli zake zilianza mwaka 2014 ikiwa ni bodi inayofanya kazi na wakulima pamoja na watafiti mbalimbali kwa ajili ya kudumisha ubora wa mazao kuanzia hatua ya awali kabisa katika nia ya kumnusuru mkulima wa hali ya chini. Mfumo wa kazi wa bodi inahudumu kikanda, ambapo imegawa majukumu yake katika kanda tano kwa ajili ya kufikisha huduma kwa kila mlengwa.
Hizi kanda tano kwa pamoja inakava mikoa yote ya nchi hii, na kila kanda inakuwa pia shughuli zinavyoendelea kuwa kubwa inashusha huku chini, kunakuwa na ofisi ndogo ndogo tunaita branches, matawi. Aha. Kama si hapa kanda ya Ziwa tuna kituo hapo Isaka tunapojenga kiwanda cha kuchakata mpunga, ile inakuwa sasa ni branch ya Mkuyuni. Lakini tuna ofisi zingine ziko pale Isaka karibu na bandari kavu, ile na yenyewe inakuwa ni branch ya Isaka. Kwa hiyo na hapa tulipo sasa hivi eneo la Bohari pia hapa tutakuja kuweka kiwanda hapo kwa ajili ya kuchakata mahindi na kuchanganya na mtama na ama ile mihogo. Tunapata ni unga wa mahindi lakini una mchanganyiko fulani. Watu wa kanda ya Ziwa wanapenda sana huko mihogo, wengine mtama. Kwa Water blend zinapata formula fulani nzuri, tunawapa hiyo bidhaa. Kwa hiyo hapa na penyewe patakuwa na penyewe ni branch. Kwa hiyo inakuwa ni branch Bohari, ukienda pale Mkuyuni ni branch, Mkuyuni na Isaka hivyo branch, na tunaendelea pia kuongeza maeneo.
Usilolifahamu mtazamaji, bodi ya CPB pamoja na kusimamia mnyororo wa thamani wa mazao ya nafaka na mchanganyiko kuanzia kwa mkulima, bodi imejipambanua kuishi adhma ya kuwa na viwanda ambavyo vinatafsiri hali halisi ya kuondoa changamoto ya upatikanaji wa masoko.
Wakulima wamekosa soko, kwa hiyo wamefika mahali sasa wanauza bei yote. Na wafanyabiashara wameenda pale, wamejipanga, wana pesa zao, kwa sababu bwana kilo moja shilingi 200, kama hutaki kuuza bwana basi sisi tuna sehemu zingine za kununua. Mkulima kwa hali ilivyo sasa hivi anajikuta hana namna.
Kwa lazimika auze tu.
Analazimika auze tu hata kama ni kwa hasara, hana namna ya kufanya. Sasa CPB inavyoingia pale kasema bwana, kuna sehemu mahindi yanauzwa kule shilingi 600. Kwa hiyo tunanunua mahindi hapa kwa shilingi 450, tutauza kwa shilingi 600. Sasa unapokuja na 400 yako 50 na wenzako wanunua kwa shilingi 200 200. Maana yake ni kwamba mwisho wa siku mtaenda kuuza kwenye masoko yale yale. Sasa mwenzio anaweza akafanya pale mchezo tu akashusha naye bei yake kwa sababu alipata kwa 200, akaamua kuuza kwa shilingi 430. Na ule ulinunua kwa shilingi 450 wakati huo. Sasa hapo ndipo panapokuja changamoto. Sasa inakuja kwamba sisi tunalazimika kwenda mbele zaidi, kwamba pamoja na kuweka mazingira ya kubalance kwenye hii mambo ya hizi biashara zinavyokwenda ili mkulima naye aweze kunufaika, tunalazimika kuingia pia kwenye swala la uongezaji wa thamani wa mazao, kwamba badala ya kuuza mahindi, kukiwa na mabadiliko kama haya, wewe unaweza ukauza unga, ukapata pumba, ukauza hizo bidhaa nyingine nyingine. Kama ni mpunga umefanya namna hiyo ikawa tofauti kwenye bei, and then unaweza ukaprocess sasa ukapata mchele, ukauza mchele badala ya kuuza ule mpunga. Kwa hiyo kwenye hali kama hiyo sasa tunakwenda kwenye viwanda kwa ajili ya kupunguza pia hizi riski ambazo zinaweza kujitokeza kwenye manunuzi. Haswa pale ambapo bei ambazo umenunulia wewe na bei ambazo umenunulia wengine kumekuwa na tofauti zile ndogo ndogo. Na CPB ni taasisi ya biashara. Kwa hiyo lazima tujiendeshe kwa biashara. Lengo namba moja pia ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza faida. Profit lazima iwepo ili kuweza kuendelea kufanya uwekezaji na uwekezaji na uwekezaji, na pia tuweze kununua sasa haya mazao katika volume kubwa.
CPB kanda ya Ziwa nayo inadhihirisha kuwa na mradi wa kiwanda cha kuchakata mpunga.
Swala la uongezaji thamani wa mazao, nimetaja viwanda ambavyo tayari sasa hivi viko vinafanya kazi. Kwamba kuna Iringa pale wako kwenye mahindi, kuna Dodoma wako kwenye mahindi pamoja na mafuta ya alizeti, na pia kuna Arusha kwenye mahindi na sasa hivi pia kwenye ngano. Lakini kwa kanda ya Ziwa, huku mazingira yetu yana kilimo kikubwa cha mpunga.
Naam.
Kwa hiyo kanda ya Ziwa tumejikita zaidi kwenye zao la mpunga, ambapo tunajenga kiwanda eneo hilo la Mkuyuni. Ni kiwanda kikubwa, kwa siku moja kina uwezo wa kuchakata magunia 1000.
Magunia 1000 kwa siku.
1000 ni kwa siku. Yes, kwa siku moja. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa. Ni kiwanda ambacho kina teknolojia ya leo leo. Yaani kwamba kile kiwanda unaweza ukawa hapa Mwanza una operate na mtu kule Dodoma anaweza kaangalia nini kinaendelea kwenye kiwanda, na anaweza hata kakizimisha akiwa Dodoma na kiwanda kiko hapa.
Kinachoendelea. Wow. Aise, cha kisasa.
Teknoloji ya hali ya juu sana.
Aise.
Kwa hiyo kwenye kiwanda hiki mpunga ukifika unapokelewa. Kuna kifaa pia cha kukagua ubora. Mpunga una changamoto nyingi zaidi kuliko hata mahindi. Kwa hiyo unaweza kununua mpunga ukakuta umeuziwa na mapepe umo, unaweza kununua mpunga ukakuta wakati wa mavuno haukuvunwa vizuri au uliruhusiwa ukapata unyevu. Kwa hiyo wakati wa kukoboa inavunjika, inakuwa chenga chenga sana. Lakini wakati mwingine kuna kitu wanaita biriani, wazoefu kwenye mambo ya mpunga. Kwa hiyo unaweza mpunga jinsi wamevuna wakuvuna vizuri, and then wakati wa kuja kukoboa unashangaa mpunga unakuwa na rangi za tofauti tofauti. Sasa kuna wateja huwa hawapendi, wanataka mchele uwe ni mweupe kabisa vizuri ile. Kwa hiyo tuna teknolojia ya kucontrol vitu vyote hivi. Kwa hiyo mteja anapoleta mpunga wake, tuna uwezo wa kukagua na tukaingiza sampuli kidogo kwenye hicho kichombo, kikatufanyia analysis yote, upembuzi. Tukaweza kuona kabisa ubora wa mpunga wako ni namna gani. Na tutakuwa nao mpunga mtu kutokana na pia na ubora, ili kuencourage kila mkulima aweze kufuata zile taratibu zinazotakiwa za kama ni kwenye kulima, lakini pia kwenye kuvuna na pia kwenye kuhifadhi.
Na hakika kwamba Wakulima wanakwenda kunufaika hasa wa zao la mpunga. Meneja, tusimwage nani sana, twende. Mtazamaji anatamani kushuhudia kwamba nini hizo mashine zilivyowekwa na ziko namna gani, maana ni uwekezaji mkubwa sana. Naam.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi endelee. Nchi yetu ina ufahari wa kipekee. Tuitangaze nchi yetu kwa mazuri, tuepuke maadui. Miradi mbalimbali inaendelea, nasi tuone fahari kujivunia. Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo.
Nusu kilomita kufika eneo hili la uwekezaji wa kiwanda cha mpunga, kiwanda ambacho tunakitazama ni kiwanda kikubwa ambacho kinakuja kuleta mageuzi na mapinduzi chanya hasa katika swala zima la mchele. Wale wapenzi wa kula ubwabwa, hapa ndipo mahala pake. Naona sasa tumefika eneo husika la kiwanda, na hama hakika mimi ndio ilikuwa shauku ya kutaka kushuhudia uwekezaji huu.
Yeah. Uwekezaji huu tumewekeza hapa kwa maana ya kuweza kusapoti lengo la masoko ya uhakika wa wakulima. Kwa hiyo tukaona tujenge kiwanda eneo hili la Mkuyuni. Eneo hili liko tu kimkakati vizuri. Hapa tuna access ya kupata mpunga kutoka maeneo ya mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, na hata logistics za usafiri pia ziko vizuri. Tunaweza tukazalisha mazao hapa. Kiwanja hiki kinashikana na ziwa. Kwa hiyo ikawa rahisi kusafirisha zile bidhaa za mwisho kwa maana mchele kwenda nchi majirani Kenya na Uganda pia kwa kutumia ziwa Victoria, ambao usafiri unakuwa kidogo ni cheap. Yeah, lakini pia upande wa soko kwa ujumla wake hapa pana urahisi pia kupeleka hata mizigo mchele kama Dar es Salaam wapi, kwa sababu pia tuna access ya reli. Na hivi unajua kuna standard gauge inakuja, kwa hata usafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam pia utakuwa ni rahisi. Na hata kama tunapeleka nchi zingine ambayo itahitaji kutumia bahari ya Hindi, panakuwa na wepesi wa kusafirisha mzigo hapa, unaweka kwenye treni mpaka Dar es Salaam, safari inaendelea.
Kwa kweli si haba. Naam.
Yeah, kwa hiyo project, mradi huu ni mkubwa. Mradi huu ni mkubwa, na kama tulivyoingia pale kwenye geti, nyuma ya mtangazaji hapa kuna jengo ambalo ni jengo la utawala, administration block. Lakini hapa ambapo tuliingia, hii ni temporary store ambayo hizi kazi zikikamilika mwezi ujao tutavunja jengo hili hapa.
Inavunja sawa sawa.
Aha. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya barabara. Mwisho wa siku barabara kuingilia kwenye hiki kiwanda itakuwa inapita kwenye jengo hili hapa. Na master plan ya hapa jinsi ilivyo, baada ya administration block kutakuwa na maeneo hapa kwa ajili ya parking za magari madogo madogo, lakini kule nyuma tunaona kuna watu wanaendelea na shughuli kule za wale wanafanya ujenzi wa gala. Kutakuwa na gala hapo linajengwa la tani 5,000. Tunategemea huu mwezi wa 11 mwanzoni mwanzoni litakuwa limeshakamilika tayari kwa ajili ya kupokea mazao.
Naam.
Lakini pia nyuma jengo hili kidogo pale kuna jengo linaonekana pale na rangi ya cream, ile ni powerhouse. So magari yatakuwa yanaingia upande huu. Yakishaingia magari kutakuwa na sehemu pale, yakiingia tu kunakuwa na banda la mlinzi. Alafu kwa mbele kutakuwa na sehemu ya kupima uzito, kutakuwa na weigh bridge. Kwa hiyo gari linaingia pale, unapata uzito mara moja, linaendelea na safari. Baada ya hapo ndo tunaona kuna vijana pale, kuna ile ni powerhouse. Umeme unaotumika hapa ni mkubwa. Kwa hiyo utakuwa na transformer, umeme wa mahitaji ya kiwanda ni kVA 500. Aha, kwa hiyo ndio maana kuna powerhouse. Mambo ya umeme yote yatakuwa yanadhibitiwa hapo kwenye powerhouse. Lakini gari kishafika hapa tulipo, utakuwa na uwazi hapa katikati mpaka kule mwisho.
Naam.
So upande wa kushoto kuna sehemu hapo kuna mafundi tunaona wako busy wanafanya fanya kazi, wanajenga hopa. Hii hopa, mazao yote yanayokuja huku yatakuwa na mwago kwenye hiyo hopa.
Yakishamwagwa kwenye hopa yanakuwa yanaingizwa kiwandani kwa ajili ya kufanyiwa processing. Lakini pia nyuma ya jengo la kiwanda patajengwa silos tatu kubwa za metric 5,000 5,000. Kwa hiyo kutakuwa na vihenge pale nyuma ya hili jengo vya vihenge vitatu vya jumla tani 15,000. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni stage itakayofuata baada ya kazi inayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo vihenge vikishakamilika, mpunga utakuwa unachukuliwa kwenye hopo unapelekwa kwenye vihenge, unahifadhiwa. Pale unapohitajika kutakuwa na mtu yuko kwenye computer room kule ana command, mchele unaondolewa kutoka kwenye vihenge, unakuja unaingizwa kwenye kiwanda huku, unafuata procedure zote ambazo utaenda kuziona kule, kuanzia kwenye usafi mpaka kule mwisho kwenye packaging. Kule mwisho kwenye packaging mchele utakuwa unatoka sasa pale. Ukitoka pale mchele utakuwa unapelekwa sasa kwenye gala ile ambalo linajengwa hapa kwa ajili ya finished products.
Hili ni eneo la ekari 4 na ushehe. Ndio unashuhudiwa uwekezaji wa kiwanda cha kuchakata mpunga, uwekezaji unaogharimu fedha bilioni 6.87. Uwekezaji huu sio jambo dogo. Tunaambiwa zaidi ya gunia 1000 zitachakatwa kwa siku, na matarajio mengine ni kwamba kiwanda kitakapokamilika kitazalisha ajira za uhakika kwa Watanzania zaidi ya 30,000 ikiwemo wakulima wenyewe. Hata hivyo, kiwanda kinatarajiwa kuzalisha tani 28,800 za mpunga kwa mwaka, na hii ni fursa ya uhakika kwa Watanzania. Na mtazamaji, tayari niko ndani kabisa ya kiwanda ambapo tunashuhudia hatua za usimikwaji wa mitambo mbalimbali ya kisasa kabisa. Mtazamaji, humu ndani tayari kazi zinaendelea za kusimikwa mitambo, na sasa twende tukaungane na mhandisi Alpha, yeye atatuambia namna gani usimikwaji huu na utachukua muda gani kukamilika.
Hii kazi ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa upande wa mechanical. Kwa upande wa mechanical mpaka sasa hivi tumefika 90%. Kuna swala la hopa ambayo inatusaidia kuingiza mpunga. Hiyo tulikuwa na changamoto ndogo ya maji, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi tumeshaimaliza na leo wanaendelea kumwaga zege hapo ili mpaka Jumatatu itakuwa imeshakamilika. Tunaanza swala la kufanya installation au kusimika hopa. Tukishamaliza kusimika hopa, huko nyuma kwa upande wa nyuma kuna kitu tunaita cyclone kwa ajili ya kusaki ule pumba zote kule nje. Kwa hiyo tukishamaliza hilo swala, tunamalizia swala la kupaka rangi na kumalizia floor. Itakuja sehemu ya pili ya upande wa umeme. Umeme tunatarajia kuanzia Jumatatu tarehe 28 TANESCO atatuletea transformer ambayo ina kVA 500. Watafanya installation. Wakishamaliza installation, atakuja mtaalamu kutoka Uturuki wa system za umeme, atakuja siku ya Jumatano. Akishakuja ataanza kwenye kipengele cha pili cha upande wa umeme. Hicho kitachukua takriban wiki mbili, kwa sababu kazi kubwa ya installation ishafanyika. Ni swala connect umeme na kila kitu. Kwa hiyo tunatarajia mpaka tarehe 9 mwezi wa 10 swala la installation lote litakuwa limeshaisha na tumesha test. Tukishatoka hapo kuna swala la testing na commissioning. Hilo linachukua muda wa wiki moja. Tukishatoka hapo na tunamalizia swala la training kwa ajili ya watu wetu. Kwa hiyo mpaka ikifika tarehe 20 mwezi wa 10 Waturuki wanatukabidhi kiwanda na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa mwezi wa 10 hiki kiwanda chetu kitakuwa kimekamilika kwa kila kitu.
Na mtazamaji ambaye anatutazama sasa inakuwa ni fursa yake kwa ajili ya kilimo cha mpunga, fursa ya masoko, maana tayari mpunga utachakatwa hapa kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Injinia, tuambie, ni uwekezaji ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anasema kazi ziendelee, zege halilali. Unazungumziaje hatua ya uwekezaji huu na maendeleo ya Tanzania, lakini pia fursa ambayo inakwenda kupatikana kwa Watanzania?
Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais, maana kwa sasa hivi cha kwanza anawekeza upande wa viwanda, cha pili anatumia sana vijana, kwa maana anajua vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na pia kwa sisi vijana kama vijana hatuwezi kumwangusha. Na kingine spidi ambayo tunaitumia, maana kwa mfano kwenye ujenzi, jumla ya project hii mpaka mwezi wa 11 natarajia kila kitu, majengo na ofisi na kuna swala la mzani, vyote tutakuwa tumevikamilisha. Usionekane kwamba kwa sababu sasa hivi vijana sijui na nini, lakini vijana ndo nguvu ya taifa. Kwa hiyo napenda kuwasihi vijana wote wasiogope kusema kwamba sisi ni wadogo, sisi ni nini. Huu mradi unagharimu takribani Bilioni 6.8. Lakini nimekuja kukabidhiwa ni kijana mdogo, lakini nategemea kabisa na namwahidi Mheshimiwa Rais kwamba kitu kinachotoka hapa yeye mwenyewe atakubali sana.
Naam. Amina sana. Ya, Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, umenukuliwa kwa kutoa fursa kwa vijana, na bila shaka sisi vijana tunashukuru, na sisi vijana tunasema hatutakuangusha.
Tunashukuru sana. Hatutakuangusha.
Amina sana.
Zege halilali. Kazi zote zinafanyika hapa mpaka usiku, watu wanamwaga zege, installation inaendelea.
Zege halilali.
Tunachokihitaji ndani ya mwaka huu, ilani iliyosimamishwa na Mheshimiwa Rais tuitimize, tuitekeleze.
Naam, itekelezwe.
Yeah.
Kwa zile ahadi zote ambazo zilidhihiri, hasa ambazo zinagusa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, tunakwenda kumaliza.
Tunakwenda kumaliza.
Asante sana.
Mpaka sasa hivi kwa kanda ya Ziwa, kwa hiki kiwanda siwezi kusema kwamba kuna changamoto nyingine tena. Na pia serikali yetu kwa uwekezaji ulioifanya sasa hivi, sijajua ni mwananchi wa hali gani ambao hawezi kutumia fursa. Ni ya wote, kuanzia chini, kuanzia mkulima mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, wote ni fursa ya kwao.
Naam. Naam, bado tuko na injinia. Umemsikia kabisa kwamba ni uwekezaji ambao unakwenda kufungua kurasa nyingine ya maendeleo, hasa kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ambayo bila shaka sasa kwenye swala la kilimo cha mpunga suluhu imeshapatikana. Ule ulaji wa chakula wali ambao hauna ladha, wali usiojua grade yake, unakula wali hujui umetoka wapi. Hapa kiwanda hiki ndiyo mwarobaini, kwa maana utajua aina ya mpunga, aina ya mchele imetoka kwenye mbegu gani, lakini gredi yake ni ipi. Kwa hiyo wewe kazi yako Mtanzania utakuwa ni kuchagua, leo nakula gredi 1 ya mchele fulani, unaletewa, unakula, unasikia ladha, kesho unasema nabadilisha ladha, hivyo. Lakini bila shaka uwekezaji huu unakwenda kufungua masoko ya nje, masoko ya nje, kwa maana tayari tunaambiwa bodi imeshapata masoko katika nchi tofauti tofauti nje ya nchi hii ya Tanzania. Yote hii ni fursa kubwa kabisa kwa Tanzania, na kwamba fedha za kigeni zitaingia nchini na baadaye fedha hizo ndizo ambazo zinakwenda kuleta mabadiliko chanya, kwa maana miundombinu ya barabara itajengwa, miundombinu ya maji itawekwa, miundombinu ya madarasa, shule zitasimikwa, kila kitu Mtanzania kitatimia. Kilichosalia tu ni kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anasema zege halilali, kazi kazi ziendelee.
Zege halilali, kazi iendelee.
Juma lililopita tulimshuhudia waziri mwenye dhamana, waziri wa kilimo, naye pia alifanya ziara katika kiwanda hiki na bila shaka ameshuhudia uwekezaji huu na kutoa neno.
Na hii ni hatua mojawapo kubwa ya kuweza kuuza mchele wetu nje ya nchi, kwa sababu mchele huwezi kukoboa tu mpunga bila kuweka kwenye madaraja mbalimbali, na kama unaweza kuweka kwenye madaraja mbalimbali na kupata aina ya mchele. Sasa michele iko aina nyingi. Kuna inaitwa shingo ya nini? Shingo ya mwali kwa mfano. Kama ni shingo ya mwali, unahakikisha kwamba mchele unaotolewa hapa ni shingo ya mwali, unakuwa package, inaandikwa jina la aina ya mchele na daraja lake, alafu unaweza kuuza. Kwa hiyo naona kazi inaenda vizuri. Na Frame nasema kwamba mwezi unaokuja tarehe 18 au around mwishoni pale kiwanda kitaanza kufanya kazi. Hilo ni hatua moja kubwa sana, na naendelea kuwapongeza sana Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Sisi tunasema pale wizarani kwamba hii ni taasisi ambayo imechukua riski kubwa sana kufanya maamuzi mazito kama sekta binafsi, na tumesema mnapochukua maamuzi haya, kama hamfanyi kwa kujinufaisha binafsi, tutawalinda. Bodi hii imefungua kituo Juba, Sudan, lakini ili uweze kuuza kule Juba, Sudan, inabidi kiwanda hiki kianze kufanya kazi, tuanze kupata mchele unaofaa na katika daraja na tuweze kuuza huko. Mmeenda Komoro wenyewe, nataka muende Zimbabwe, alafu kwenda South Africa, kuzunguka Afrika nzima kuhakikisha kwamba wakati bunge limeidhinisha mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika, sisi wakulima wetu wa mpunga kwa kweli wanafanya vizuri sana. Sasa hivi tabu yetu kubwa ni masoko. Najua watu wengi wanazungumzia masoko ya mahindi.
Tuna tabu kubwa kweli kweli ya masoko ya mpunga. Kilimo cha mpunga kimeongezeka vizuri nchini. Kazi kubwa sisi tulionayo ni kuendelea kuongeza tija kwenye kilimo cha mpunga, lakini tutumie taasisi yako na taasisi za sekta binafsi kuhakikisha kwamba sasa tunazalisha mchele ambao unaweza ukauzika nje. Na namna pekee yake ni kugrade, kusort, to grade and actually kuangalia aina, the type ya mchele, ili mtu ajue kama ni wa Kyela, akinunua anajua kabisa hii ni brand ya Kyela. Basi kama unauza Saudi Arabia, mtu anayeupenda ule kila siku ataulizia grade moja Kyela, grade moja Kyela, hivyo hivyo.
Nakupenda, nakupenda.
Sasa nipo sehemu nyingine, sehemu ambapo linajengwa godauni, wanasema gala linajengwa hapa ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 5,000 za mchele, kwa maana mchele mpunga utakapochakatwa eneo la kiwanda, basi ukishamalizika utakuja kuhifadhiwa mahala hapa na baadaye kupelekwa katika masoko. Hapa kazi inaendelea, godauni ujenzi wake unaendelea, Watanzania wanaendelea kuchapa kazi. Ukitazama Kajo, rudisha kamera taratibu kabisa ili waweze kuonekana Watanzania wazalendo wakiendelea kuchapa kazi. Hapo hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, ili mradi kazi zinasonga mbele. Mama anakutazama, unamwambia
Tunamuunga mkono. Tuko pamoja.
Kuchapa kazi usiku na mchana.
Nachapa kazi usiku na mchana. Tunamuunga mkono kabisa.
Wewe hapa unafanya kazi gani?
Tunalisha. Tunalisha mashine.
Unalisha, unang'alisha mashine, lakini naona una ndoo.
Si ndio tunabeba kokoto tunaenda kuchanganya kwenye zege.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Kazi mama anasema zege halilali. Unamwambiaje?
Zege halilali mpaka lishe.
Mpaka liishe.
Watoto wapate lishe.
Asante sana. Asante sana. Asante. Naam, bado tuko na baadhi. Kuna kina dada wengine hapa wanafanya kazi. Kaja msogea. Ah, mama. Kazi inaendelea.
Nafanya kazi naendelea babangu.
Ah, aisee. Nimefarijika sana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Tuko pamoja na mama yetu.
Aisee. Hongera sana.
Hapa tumeanza jana. Tumeanza kazi jana, tukaendelea tu tumemaliza saa 12. Na leo tena tunakuja kesho, tunaanza leo, tumemaliza leo saa 12 mwisho. Na kesho tunakuja asubuhi saa 12 hapa. Sasa tunaingia saa 1 hapa. Kazi inaendelea vizuri kabisa, sijai.
Pesa unapata vizuri.
Vizuri, kazi pesa inaendelea vizuri.
Ukipata fedha unaipeleka wapi?
Nampekea wife wangu.
Hongera sana, safi sana.
Sisi ni wazalendo, tusimame, tuwe wazalendo, kujenga nchi yetu.
Na mtazamaji, hakika nimetia baraka. Hii ndiyo nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anaelekeza Watanzania kuwa wamoja na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Naitwa Sudi Shabani Mzalendo, na bila shaka umeenjoy kutazama kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Kwa niaba ya wenzangu kutoka jijini Dar es Salaam, mimi niseme bye bye.